Kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi VETA na SIDO ndani ya jiji la Tanga wamepatiwa mafunzo ya namna ya utumiaji mpya wa teknolojia ya utumiaji wa bajaji zinazotumia umeme ndani ya jiji la Tanga. Vijana hao 40 kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoani Tanga na wengine 35 kutoka SIDO pamoja na baadhi ya gereji ndani ya jiji la Tanga ambao wamepatiwa mafunzo kwenye suala zima la ufungaji wa bajaji hizo pamoja na matengenezo pindi zitakapoharibika ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia yanayoendelea kwa kasi hapa duniani. Bajaji zinazotumia mfumo wa umeme ndio kwa mara ya kwanza zinaanza kutumika ndani ya jiji la Tanga.
Ni yanalenga katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni assembly, ambayo ni yenyewe ni kuunganisha kifaa kuanzia kikiwa zero kama kilivyotoka kiwandani mpaka mwisho katika hatua ambayo inaweza kufanya kazi. Sehemu ya pili ni masuala ya umeme, namna gani ambavyo wiring system za hizi bajaji za umeme zilivyo, zinavyofanya kazi na namna gani unaweza uka troubleshoot pale ambapo zitakuwa zina matatizo. Lakini sehemu ya tatu ni mfumo mkubwa kabisa ambao unahusisha matumizi ya betri pamoja na mota, kitu ambacho ni tofauti na bajaji ya kawaida ambayo inatumia engine ya combustion. Bajaji tulizokuja nazo hii leo zina mota yenye ukubwa wa 4 kVA ambayo ukibadilisha kuja kwenye mfumo wa engine ya kawaida ni sawasawa na engine ambayo ina cc 250, 250 cc. Lakini pia ukiongelea swala la betri, betri yake ina ukubwa ambao una uwezo wa kukupa kilomita 80 mpaka 100 ikiwa fully charge. Na bajaji hizi za leo ambazo tuko nazo hapa, kuweza kuichajisha kutoka 0 hadi 100 inatumia masaa 2.5 na umeme wa uniti 6, 7 mpaka 8 kulingana na kiasi cha chaji ambacho ulikuwa umechomeka betri yako wakati unaichajisha. Umeme huu ni umeme rahisi sana. Tunaongelea umeme wa shilingi takriban 2000 mpaka 3000, lakini ina uwezo wa kukupa kilomita 80 mpaka kilomita 100. Maana yake ni nini? Bajaji ya kawaida kwa matumizi ya kawaida kwa siku moja mtu anahitajika kuweka mafuta walau takriban mafuta ya shilingi 20,000 mpaka 25,000 ili aweze kukamilisha mizunguko yake. Lakini je, huoni namna gani ambavyo utapata faida kwa matumizi ya bajaji ya umeme ambayo ukichaji kwa umeme wa shilingi 3000 una uwezo wa kufanya mizunguko yako yote ya siku nzima ambayo inachukua takriban kilomita 80 mpaka kilomita 100. Lakini pia hatujamsahau yule ambaye ni fundi ambaye yupo kule mtaani, ambaye ni fundi wa kawaida anatengeneza bajaji zilizo mtaani ambazo ni za engine ya kawaida. Leo hii pia yeye ni mmoja kati ya walengwa ambao tunawapa mafunzo hapa. Namna gani sasa atatoka kwenye kutengeneza bajaji za kawaida peke yake, lakini pia atakuwa na uwezo wa kutengeneza bajaji hizi za umeme kutokana na mifumo ambayo ipo na vile vitu ambavyo ni vipya ambavyo vinapatikana katika bajaji hizi za umeme. Lakini pia hatujamsahau dereva ambaye yuko mtaani kule, ambaye naye anatamani kuwa na bajaji ya umeme. Je, ana uwezo wa kuiona, wa kuiangalia, ana uwezo wa kuijaribu, ana uwezo wa kuona ni utofauti gani ambao anaupata akiendesha bajaji ya kawaida na bajaji hii ya umeme. Lengo kubwa na mahususi ni kuhakikisha hawa watu wote wanapatikana, wanajifunza, wanaelewa na wanakuwa ni watu wa kwanza kwenda kutoa elimu ya ushawishi na maelezo kule mtaani wa namna gani wanaweza wakafaidika kwa matumizi ya bajaji za umeme. Unaweza kuichaji kwa umeme wa nyumbani kabisa wa kawaida, hauhitaji kuwa na kitu cha ziada kuweza kuweka kwenye socket ili uweze kuchajisha. Ni pin and plug. Unatoa waya kutoka kwenye bajaji, unachomeka kwenye umeme wa socket wa nyumbani na unaichajisha bajaji yako, inajaa kwa umeme wa shilingi 3000, inakupa kilomita 80 mpaka kawaida. Kwa namba za haraka haraka, bajaji ya kawaida ambayo inatumia mafuta, ukiweka mafuta lita 1 ina uwezo wa kupeleka kilomita 15 mpaka 17 kwa bajaji ambayo bado iko na hali nzuri. Lakini kwa tafiti tulizozifanya kwa watu wa Tanga, wanatembea kilomita 100 mpaka 150 kwa siku moja. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa lita moja ya shilingi 3200, 3500, mtu anahitaji zaidi ya 15,000 hadi 20,000 kwa siku moja kuweza kujaza bajaji yake mafuta aweze kufanya mizunguko yake. Sasa gharama hizo zote anaenda kuzisave kwa matumizi ya umeme wa shilingi 3000. Lakini si hilo tu, bajaji hii kwa sababu haina engine, ina maana kuna gharama nyingine pia za services zinaendelea kupungua. Bajaji ambayo inatumia engine ya kawaida inahitaji service, kubadilisha oili na baadhi ya vifaa ambavyo vinakuwa katika engine ili kuweza kuendelea na matumizi. Lakini bajaji hii kwa sababu haina engine, unachohitaji ni kurefill na kurecharge betri yako uweze kuendelea kutumia. Lengo letu ni kwanza kuwaaminisha na waone ili waweze kuwa ni mashuhuda nambari moja wa namna gani hizi bajaji zipo na kwamba sio kitu cha ajabu, sio kitu ambacho tunasema kwa lugha nyingine tunaita rocket science, kitu ambacho ni cha kwenda mbinguni na kurudi. Ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kipo, kinafanyika na mtu ana uwezo wa kuembrace teknolojia na akaitumia katika matumizi ya kawaida. Ni kweli kuna baadhi ya changamoto kwa sababu vijana wengine wanashindwa kuelewa namna gani hivi vitu wanaweza wakavigeuza kuwa fursa. Ndio maana nimeongea maeneo matatu ambayo tumeyalenga mahususi, ambayo ni ya madereva wa mabajaji, mafundi wa mabajaji, lakini pia distributors ambao wanaweza kufanya assembly na kuweza kuuza hizi bajaji. Kwa vijana ambao watahitaji ama lengo lao na madhumuni yao ni kuweza kumiliki bajaji hizi, whether wakiwa mmoja ama wakiwa vikundi, tayari tupo katika maongezi na serikali ya jiji la Tanga kwa ajili ya kuwapatia mikopo ya gharama nafuu ambayo inatoka katika 10% ambayo haina riba kabisa, ili vijana waweze kumiliki sasa hivi vyombo na wao ndio wawe wa kwanza kwa matumizi na kuwaonesha kwamba inawezekana katika jiji la Tanga.
Kwetu sisi hapa inakuwa kwenye vipande mbalimbali. Kuna sehemu tatu ambazo tunazingatia. Kuna sehemu ya kwanza ambayo tunazingatia ni upande wa mechanical, alafu electrical, alafu maintenance. Chombo ikifika kwanza haijaungwa kabisa. Na sisi tunaunga kwa vipande vipande. Tunaanza kwenye upande wa mechanical, tunaunga tairi, tunaunga bodi, foko ya mbele na vitu vingine ambavyo vinahusika na kuendesha chombo wenyewe. Alafu tukiingia sehemu ya pili tunaangalia kwa upande wa wiring. Wiring ndio sehemu ya muhimu zaidi ambapo inabidi tuzingatie umuhimu kuangalia kila wire imeunganishwa kwenye sehemu yake vizuri. Alafu ya mwisho tukishafunga kila kitu tutafanya testing. Testing sasa inakupa majibu ambao unajua kama chombo iko sawa haiko sawa. Kama kuna sehemu za kurekebisha, kuzimarisha tena, tunafanya hivyo tena mafundi wetu. Dunia inapoelekea ni kwa Kiingereza tunasema ni digital zaidi. Na fursa hizi za vyombo vya umeme vimeshaingia sokoni muda mrefu sana. Sisi kama watu wa Tanzania bado hatujafikia ile lengo ambapo tuseme bana sisi tuna uwezo huo. Kwa sisi tumejikita katika sehemu ambapo tunataka vijana wapate fursa hizi ambazo tunaviona hapa bure, ili wawe na uzoefu wa hizi kazi, ili kesho vikiingia kwa wingi hatushangai. Tuko tayari kuchukua hizi kazi kwa confidence kubwa sana. Hasa ningependa kuzingatia kwa sababu mafunzo haya mengi hayapatikani bure. Na sisi kwa sababu sisi tunataka tujenge jamii wenye uzoefu na ujuzi ya ufundi mbalimbali, tunatoa mafunzo kama haya. Na sisi sio kama ni mafunzo ya kwanza ambayo tunayatoa, tuna mafunzo mengi ambayo sisi kwa Tanga na Dar es Salaam pia na mikoa mingine, basi tunataka tuingie pia tutoe mafunzo ya bure ili vijana wapokee hizi fursa kwa mikono miwili na tusonge mbele.
Hivi ushiriki wa vijana wa Tanga katika mradi unazidi kuongezeka, na sasa hivi tuna programu ambayo inaitwa GOYN, inasaidia ni project ndani ya Tanga yetu ambayo inasaidia hata kutambua, kupata database ya vijana wenye uhitaji ambao wako mtaani lakini hawana kitu cha kufanya, wanaitwa opportunity youth. Hawa vijana wanaweza kupewa fursa za kufanya kile wanachoweza kukifanya. Kwa hiyo nao wanakuwa supported kwenye maeneo hayo, na tuna maeneo mengi tunajaribu kutengeneza. Huu ujasiriamali inaonekana ni mgumu sana kwa vijana bado, kwa sababu katika majaribio yetu ya muda toka mwaka 2018 changamoto za wajasiriamali kukua bado ni kubwa. Kwa hiyo na yenyewe tunaifanyia tathmini kuona hii miundombinu ya ujasiriamali ndani ya jiji la Tanga ipoje na kama inahitaji msaada hata wa serikali kuu au wa nani. Kwa hiyo hiyo baada ya tathmini tutajua. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana nao kuona namna gani ya kuboresha mazingira ya vijana kuweza kuwa wafanyabiashara na wajasiriamali katika maeneo yao wanayoishi.